Bwana asifiwe.
Amen.
Nikimtukuza huyu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana sio mimi, ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesikia tu machozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana nimeona Bwana hata mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana akinitendea, akiniokoa na hata kunilinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa na tafakari siku ya jana, mambo nilikuwa nayapitia ndani ya moyo wangu peke yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nilipokuwa naitafakari, Mungu akaniambia, kumbuka wewe ni nani. Bwana asifiwe. Kumbuka ni kina nani nimekuletea ukawaekelea mkono na nikaweza kuwakumbuka. Bwana asifiwe. Na huwa nanyenyekea hata wakati ule naombea Mr. Mugambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Please Mugima. Mwathani agocwo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na zaidi ya hayo anaona Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa hata nanyenyekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana tulikaa na yeye hapa miaka 3, lakini sikuwa najua yeye ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa vile tumekuwa tukipelekana na yeye. Nashukuru Mungu hata kwa ajili ya mke wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona Bwana vile anavyotenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinachohitajika kwangu na wewe ni tutii na tuheshimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Fikiria siku ya Sunday tulihubiriwa vizuri sana na waliokuwa na masikio walisikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana haikuwa mahubiri. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni mafunzo. Haleluya.
Amen.
Ambao tukiitii na tubadilike tutaona Bwana. Haleluya.
Amen.
Hebu tupigie huyo mzee makofi, ametuongoza vizuri. Na ni mzee ako very smart. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ambariki na amtendee mema. Hajaona uzee wake, hajasema kile tuakakarajirate. Bwana asifiwe.
Amen.
But ameona Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana awabariki na awatendee mema. Mimi ndio naitwa Pastor Mary Githuka. Githuka ndio huyo amenikaribisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huwa nashukuru Mungu wakati ule nimesimama mbele yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana najua ya kwamba, haleluya, kuna wengi wangetamani.
Amen.
Naomba mtulie. Kinachoendelea nje sijui. Nangojea mtulie ili nikaweze kupeana neno. Haleluya.
Amen.
Na wakati ule Roho wa Bwana alivyokuwa ananena, amenena kuhusu kina Asha na akawa anateta sana. Mungu anasema kuna kazi nzuri ambayo mnafanya lakini hamuombi. Mnakuwa na wakati mwingi ni wa kurandaranda. Tumesumbuana na malaika sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Bwana alivyokuwa ananena amesema kwamba ikiwa mmeamua kukaa kwenye ule mlango, mkae na mtulie. Bwana asifiwe.
Amen.
Na zaidi muwe waombezi. Na ikiwa katikati ya nyinyi mkiwa watatu hamtaki, unajisikia uwezi kuwa muombezi, tafadhali unaweza jitoa hapo kwa mlango na Bwana atakubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana kazi mingi nimeifanya siku ya leo haingefanyika mkiwa pale kama mmejisikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafaa kuwa mmeomba, mnaoendelea, mmekuwa mmeona hivi na hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
But Roho wa Bwana alivyokuwa ananena amesema Asha wakiwa watatu mnafanya kazi nzuri ya kupanga watu, lakini ya muombi hamuonekani mkiomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Asha wetu amekuwa amuombi, mnaonekana mkirandaranda sana, sijui ni nini inaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukubali kutulia, kazi ile umepewa ifanye na moyo wako ili uone Mungu akiandamana pamoja na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimeshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuwaona, na hata naheshimu Mungu kwa ajili ya kuona wazazi ambao wako na miaka mingi wakiwa wametulia na wanakubali niweze kuwapea neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana na azidi kuwatendea mema. Haleluya.
Amen.
Tuna keyboard ambao tulinunuliwa na mmoja wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nangojea wale watu wako nje muingie ama mtoke muende. Hiyo biashara iko nje sijui ni gani Asha. Aidha ni kuingia ama ni kutoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kutii kuliko kutoa kafara ama dhabihu ingine lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na poleni wale mmetutafuta mlikuwa mmepotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Poleni, simu yangu huwezi pata ndio inatumika. Kwa hivyo ndio ilikuwa inapigwa inakatwa.
But Roho wa Mungu nikiwa pale akanihimiza, akaniambia hao ni watu wanatafuta kanisa, kwa hivyo pole. Lakini ukiwa unahitaji kukuja na unajua uko na namba yangu, pengine umeniona online, kwanza nipigie Saturday usiku ndio nikuunganishe na Asha ili uweze kuingia mahali hapa, na Bwana akubariki. Kuna watu kama wanne wamepotea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna namba nilipeane, sijui kama jirani yangu ni kuizima alizima. Pole kwa wewe umepotea na ukakuzunguka hiyo masaa yote ukitutafuta. Bwana akubariki. Hata wewe umekuja aje, sijai kuona, nafikiria ni wewe umetoka Saudi Arabia. Tupigie Bwana makofi mazuri. Nashukuru Mungu, hakika nimeona Mungu akitenda mambo makuu. Siku ya Sunday tulitembelewa na watu tu hivyo, ikawa ni surprise. Wengi huwa sijai waona na macho ya kimwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tujaonana na macho ya kimwili, tulionana tu macho ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
But nimeshukuru Mungu kwa ajili ya kuwaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara watu walinitembelea, tukuwa tumeonana, tukawa tumesaidiana online na tukaongea na wao. Bwana asifiwe. Na wakanitafuta sana.
Amen.
Cha ajabu waliniambia walipiga simu Dubai ndio waelezewe vile watakuja. Haleluya.
Amen.
Ule na wasalimia kwa ya namuonete online. Sasa vile amekuja sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili Bwana akubariki na akutendee mema. Nini twaragia na inyuĩ ũguo njigana ũguo. Haleluya.
Amen.
Ile mlifikiria ni mama mkubwa. Niko tu hivyo. Dada salimiana ili tuenende na Bwana wabariki. Nimeshukuru sana sana na Bwana awatendee. Sijui kama nyinyi mlikuwa mmepotea, mmoja wenu angeongea na jambo ungesema ili tuende kwa neno. Tunatafuta neno Ufunuo. Tukifika pale na Bwana atawabariki na atawatendea mema. Tuende kwa neno. Mwenye ameingia atampea nikimalizia, na Bwana awabariki sana na azidi kuwatendea mema. Wacha tukaombe ili tuenende kwenye neno. Baba yangu, nakushukuru hata ninakuinua kwa maana wewe ni Bwana.
Yes. Wewe ni Mungu.
Hakika wewe ni Mungu na hakuna jambo usiloliweza.
Baba. Oh,
Jehova Jireh, ninasema ni asanti kwa ajili ya matendo yako Bwana.
thank you. Oh,
Hakika mahali tumefika ni nguvu zako.
yes.
Ni asanti kwa yale umetenda.
Asante Baba.
Ni asanti kwa ushuhuda umeshuhudiwa na watu wako. Hata wale wanatutazama online, Bwana zidi kuwatendea.
Oh, Baba.
Ni asanti hata Jehova Jireh, wakati ule dakika hii tunapoenda kuisikia neno lako, kubali kuwa pamoja nasi, kubali kutuandalia neno inayotokana na kwako, ili tunapoenda kuinena ikawe msaada kwa wengi.
Ndio Baba. Yesu, kuwa nasi Baba. Baba. Baba.
Bwana, na ukatunenee.
Yes.
Ni ombi letu ni ukatunenee Bwana, ukabadilishe mawazo yetu Jehova Jireh, tukakujue na tukakutambue zaidi kupitia neno, kwa maana wewe ni Mungu.
Ndio Baba. Baba. Yes. Wewe ni Mungu.
Hakika najua unapotoa neno unakuwaga na sababu ya ile neno.
Oh,
Na kushukuru hata ninakuinua unapoenda kusema nasi, unapoenda kutunenea Bwana, sifa na utukufu zikakurudie.
Baba. Yes. Ndio Baba.
Hadi katika jina la Yesu Bwana tunaomba na kuamini.
Oh. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie hakuna mwenye alitupigia keyboard, nitampea wakati atawasalimia, tukimalizia mtamuona tukiomba naye, na tunaamini akitoka hapa atakuwa amefunguliwa na ameponywa na Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa machache kunayo Mungu amemtendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana nilipomuona mara ya kwanza nilimkuta mahali akiwa amelala. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alikuwa hawezi tembea. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa maana nimeona Bwana akitenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona Mungu akiweza kutenda. Haleluya.
Amen.
Tumeona Mungu akiweza kuponya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaamini kuna uponyaji wa ajabu. Haleluya.
Amen.
Tunaamini kuna kuponywa. Haleluya.
Amen.
Tunaamini kunazo nguvu zinazoonekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupitia maombi na kupitia kuamini. Tuenende kwenye neno na tutabarikiwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Na tunapomaliza, nafikiri niko na haja na Asha wote watatu Tutaweza kusemesana na Bwana atawabariki na atawatendea mema. Ufunuo wa Yohana 3. Ufunuo wa Yohana 3 na Bwana awabariki. Ufunuo wa Yohana 3 tuanzie 15.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mmetulia aje?
Tusikie neno.
Kusikia neno. I hope itaingia vizuri.
Tusikie neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina ni Mary, nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninatumai tu kukaa ndani yake, ndiposa atakaporudi nisije wa kuachwa, bali nikawe mmoja wa kurithi ufalme wa mbinguni, na Bwana awabariki.
Amen.
Karibuni kwa neno.
Na wale wako online, karibuni kwa neno na Bwana awabariki. Tunaenda Ufunuo wa Yohana na Bwana awabariki sana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunaenda Ufunuo wa Yohana na Bwana awabariki. Huyo mtoto kabla hajapelekwa hospitali kwanza waache tuombe naye. Na Bwana awabariki.
Ufunuo wa Yohana
15. 3:15.
3:15.
Najua tena.
Najua matendo yako ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, vuguvugu, wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitayarisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudisha. Basi uwe na bidii ukutubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akasikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakuwa pamoja naye, naye pamoja nami.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko ya Bwana inasema ya kwamba haleluya.
Amen.
Inanenea mtu ambaye amemwamini Bwana. Haleluya.
Amen.
Imesema najua, najua, haleluya.
Amen.
Matendo yako kuwa hu baridi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala u moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatunenea siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unaposoma kuanzia hapo 14 inasema na malaika wa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iliyoko hapa Huruma. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi na wewe tunanenewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba ni Bwana anakujua. Haleluya.
Amen.
Najua matendo yako. Haleluya.
Amen.
Bwana anajua matendo yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anajua matendo uyatendao. Haleluya.
Amen.
Ndiposa Bwana anasema ya kwamba haleluya.
Amen.
Anajua matendo yako ya kuwa u baridi wala hu moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inanenea Mkristiano. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama inanenea mtu ambaye anasemanga Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema kwamba ananijua na anakujua zaidi. Haleluya.
Amen.
Na anajua matendo yale uyatendao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ule ambao hakuna mtu mwingine anakuona. Haleluya.
Amen.
Wakati wa kutoka Monday to Saturday, wakati ule muonani na mchungaji. Haleluya.
Amen.
Wakati ule uko kazini ukifanya kazi. Haleluya.
Amen.
Bwana anakujua na anakuelewa Vyema. Haleluya.
Amen.
Andiko inasema ya kwamba ingekuwa heri kama wewe ni baridi ukae ukiwa baridi. Haleluya. Ikiwa wewe ni moto kaa ukiwa moto. Haleluya. Mtu ambaye amemwamini Bwana, haleluya, huwa azimishwi na kitu. Bwana asifiwe. Huwa azimishwi na kitu. Haleluya. Kwa maana ni kuamua, aliamua kukaa kwenye njia za Bwana. Haleluya. Basi kwa sababu una uvumbufu, haleluya, wala huu baridi wala huu moto, haleluya, nitakupatia, haleluya, nitakutupa, haleluya, nitakutapika, haleluya.
Amen.
Andiko inasema ya kwamba kwa maana umekuwa moto, saa ingine unakuwa baridi, haleluya. Andiko inasema ni heri utapikwa. Bwana asifiwe. Andiko inasema baridi wala moto nitakutapika, haleluya, utoke katika kinywa changu siku ya leo, haleluya.
Amen.
Kwĩna andũ matahĩkirwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ tondũ kĩrĩa gĩatũmire matahĩkwo, Bwana asifiwe, maugire nĩ mahonoka, na nĩma makiuga nĩ mahonoka, na magĩtwarwo kanitha, makĩigĩrĩrwo moko, makĩbatithio, metagwo Njoki, akĩrwo akiuga nĩ metwo Arabeka.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Magĩtwo Samueli na marĩtwa macio metanagwo. Bwana asifiwe.
Amen.
No andũ acio marĩkia kumbũra Jesu Kristo nĩ magire gũikara ta ũrĩa kwagĩrĩire. Haleluya.
Amen.
Uko pale na ulitapikwa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Uko pale kwa ajili ya kukosa kuwa moto. Haleluya. Kwa ajili ya kukosa kuwa na mwelekeo. Haleluya. Bwana akakutapika. Haleluya. Andiko inasema nitakutapika utoke katika kinywa changu, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Haleluya.
Amen.
Maandiko inakunenea na inaninenea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anasema kwamba Mungu anapokutazama, Bwana anapotazama, malaika anapotazama kanisa lile, haleluya, lile liliyoko, Bwana asifiwe, kwenye kijiji ya Huruma ama ile kijiji ingine, haleluya, Malaika wa Bwana ananenea watu ambao wanasemanga ya kwamba wanamjua Mungu na wanampenda na waliokoka, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Lakini Bwana anapowatazama akiwa juu mbinguni, anaona hawatendi na waenende na ile njia inayofaa, haleluya. Ndiposa Bwana anasema ikiwa uliamua kuwa moto, kuwa moto, haleluya. Ikiwa uliamini kuwa baridi, wewe mwokovu wa Saturday na Sunday, haleluya, heri ukuwe tu mbaridi, haleluya, kwa maana Mungu ana haja na wewe. Bwana asifiwe. Ana haja na ile kauli ambayo utaikata. Bwana asifiwe. Hata kauli ambayo ni ya kumtukuza Bwana, haleluya. Ndivyo inaendelea kusema ya kwamba, haleluya, nasema nilijitayarisha, maandiko inasema wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, haleluya, wala sina haja ya kitu, nawe ujui ya kuwa wewe u mnyonge.
Amen.
Bwana asifiwe. Unapoenenda na mienendo yako na njia ile uendao nayo, unasema ya kwamba uko sawa, haleluya. Siku ya leo ningetaka tukiendelea kuendelea kunena hii neno. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe ni mmoja wa wale wananenewa na hii neno, haleluya, ni heri ukubali kubadilisha mienendo yako, haleluya. Kwa maana Bwana anapokutazama unasema ya kwamba uko sawa, haleluya, lakini Bwana anaona mtu mnyonge, haleluya, na mwenye mashaka, haleluya, na masikini na kipofu, haleluya, na uchi. Nakupa shauri, haleluya. Siku ya leo Bwana ananipa shauri na anakupa shauri, haleluya. Ununue kwangu nguo, haleluya. Nunua kwa Mungu nguo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ghadhabu iliyosafishwa, haleluya, kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, haleluya. Aibu ya uchi wako usionekane, haleluya. Macho yako upate kuona wote na wapendao, haleluya. Mimi nawakemea, haleluya. Bwana anasema ya kwamba wale wote anaowapenda, haleluya, anapoona Enenda na ile njia haifai. Haleluya.
Amen.
Huwa anawakemea. Haleluya.
Amen.
Anaambia ndugu, badilika. Haleluya.
Amen.
Ndugu, ukiwa uliokoka kaa kama Mkristo. Haleluya.
Amen.
Ukiwa uliokoka enenda na njia za Ukristo. Haleluya.
Amen.
Dada, ukiwa uliokoka mngojee Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wacha kuwa na shaka. Haleluya.
Amen.
Wacha kuona ni kama hakuna mahali unaenenda. Haleluya.
Amen.
Wacha kuona ni kama ulimngojea Bwana sana. Haleluya. Andiko huwa inatuambia kwamba, haleluya, mwanamke ambaye alikuwa mjane, haleluya, alimtumikia Bwana kupitia ujane wake.
Amen. Amen.
Haleluya. Ni nini hiyo inakuzuilia kusimama na kuwa Mkristo ambaye amekamilika?
Amen.
Haleluya. Ni nini hiyo inakuzuilia kuenenda na ile tabia ambazo zitamfurahisha Bwana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiposa Bwana anasema niwapendao mimi na wakemea. Haleluya.
Amen.
Andiko inasema niwapendao mimi na wakemea. Haleluya.
Amen.
Na kuwarudisha na kuwarudi, basi uwe na bidii. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea. Umefika hapo.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akasikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
Haleluya.
Amen.
Andiko inasema tulikuwa hapo 19 ikiisha ilikuwa inasema mimi nawakemea na kuwarudia. Haleluya.
Amen.
Basi uwe na bidii ukatubu. Haleluya.
Amen.
Uwe na bidii ya kutubu. Haleluya.
Amen.
Ikiwa wewe umekuwa moto, bali unaposimama mbele ya watu, waambia watu ya kwamba umeokoka. Haleluya. Mungu amekukemea na akakwambia kwamba wacha hiyo mienendo ulio nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa wewe unamwamini Mungu, haleluya, enenda na ile njia itamtukuza Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa wewe unasema ya kwamba nimeokoka, haleluya, Mkristo hafai, hahitajiki kuenda akisema ya kwamba nimeokoka, mwenye noguo mukamenyaga ndi mũhonoki.
Amen.
Haleluya.